Mamlaka ya Bima nchini TIRA imesema kuwa lengo la mamlaka hiyo na serikali nikuwa na soko la bima ambalo halina udanganyifu. Kupitia taarifa iliyotolewa na afisa mkuu wa TIRA Emily Kiria wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kikao kilichofanyika kati ya wakurugenzi wa makampuni ya bima wakiwa wameambatana na maofisa wanaoshughulikia madai, kilicholenga kujadili namna bora ya kushughulikia madai yanayowasilishwa na makampuni ya bima na kushughulikiwa kwa usawa.
Swala la udanganyifu, madai ambayo sio sahihi ya uongo yapo kwenye industry na katika level mbalimbali. Kuna mengine ambayo yanaletwa moja kwa moja kwenye kampuni, lakini kuna wengine hata kesi za udanganyifu zinafunguliwa, na hayo tunayafahamu na tumeyashayasikia. Kwa hiyo walichokizungumza hapa ni kweli kwamba kipo. Sasa sisi kama mamlaka tunafanya nini? Kitu cha kwanza tunapopata hivi, kwanza tunayo taarifa hiyo na kuna hatua ambazo tumeshachukua. Lakini hata tunapoongea hapa pia ni mahali sahihi pa kuweza kupeana taarifa hizo kwa undani zaidi na solution ya kufanya. Tunasema solution kwa sababu gani? Unajua hawa ndio wako kwenye field, ndio wako wanaofanya hiyo biashara. Kwa hiyo wakati mwingine kila fraud inakuja kwa namna yake. Kuna zinazokuja kwa karatasi, kuna zingine zinazokuja kwa njia ya simu, kwa hiyo fraud zinaletwa kwa namna nyingi. Sasa lakini angalau tunapojadiliana hivi tunapata uelewa wa aina ya fraud zilizoletwa na namna ambavyo hata mawazo ya namna kwenda nayo. Fraud ni kosa la jinai. Kuna utaratibu wa vyombo vya jinai, lakini tuwe tunataka kusema hata industry yenyewe iweze kujua namna ambavyo fraud zilivyo na namna ya kushughulika navyo. Ndio hicho, na ndio maana umeona tumetoa ufafanuzi wa namna ya kushughulikia frauds.
Aidha, Kamishna Kiria amekiri uwepo wa matatizo mengi ikiwemo madai ya kuchelewa kupunjwa wanaodai kusumbuliwa, jambo lililopelekea kamishna huyo kuona haja ya kukutana na kutafuta namna bora ya suluhisho la matatizo hayo.
Lengo la mamlaka na serikali nikuwa na soko ambalo mambo ya udanganyifu hayapo, yani yaishe. Lakini kwa kuwa ni makosa ni tabia ya kibinadamu, hata kama aishi angalau iweze kupungua. Lakini la pili, tunategemea kwamba kwa kikao hiki madai yanayowasilishwa yashughulikiwe kwa haraka na kwa haki na mapema. Hicho ndicho tunachotegemea kutokana na kikao cha leo.
Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.